Wapendwa, karibuni tena katika chaneli yetu, katika mwendelezo wa hadithi yetu tamu. Kama wewe ni mgeni, karibu sana, na kama wewe ni mwenyeji, asante sana kwa kuangalia video zetu mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kulike, kucomment na kushare pamoja na rafiki zako. Pale unapoona una maoni, unaweza kutuachia kwenye ukurasa wa maoni ili tuweze kurekebisha pale ambapo tunapokosea au kufanya mabadiliko ya aina yoyote. Basi karibuni tuweze kuendelea katika hadithi yetu hii ya The Lost Daughter katika episodi ya 5. Basi katika episodi ya 4 tuliishia pale ambapo Rachel aliwaalika familia ya Keti kwenye mlo wa jioni, ambapo alitegemea kuwa Keti angekuja na watoto wake, lakini haikuwa hivyo, kitu ambacho kilimfanya Rachel achukie moyoni kutokana na hakuweza kumuona tena kwa mara nyingine Bella ambaye ni mtoto wa Keti, ambaye pia alihisi ni Bahati. Pili, tuliona Keti alivyobadilika ghafla kwa kupata maumivu ya tumbo na kuomba kuondoka, kitu ambacho kilimfanya Rachel atilie shaka zaidi. Kwa nini yeye tu ndio aumwe tumbo, ilingali wote walikula chakula cha aina moja ambacho ni cha kufanana? Basi tuendelee episodi ya 5. Mati hakufurahia kabisa na kile kitendo ambacho Rachel kuwauliza wageni maswali ya kiundani kama vile anataka kuwachunguza ile familia ya Keti. Basi alimuita pembeni na kuanza kuniuliza baada ya familia ya Keti kuondoka, kwa nini nilifanya vile? Sikuwa na jibu la kumpa. Sikujua nianzie wapi kumuelezea ni kwa sababu gani nilifanya vile. Basi nilichofanya, nilichukua simu yangu na kuanza kwenda kwenye kupekua katika ukurasa wa Facebook wa Keti. Basi nikaangalia picha alizoposti za mtoto wake Bella. Hakukuwa na picha zingine za utoto, bali picha chache tu za Bella akiwa mkubwa kiasi. Nilimpa Mati atazame. Pia nikampa picha za mwanangu Bahati, nikampa pia Mati aweze kuzitazama. Nikamuuliza, unazionaje hizi sura? Mati alijibu tu kawaida, kwani zina nini? Nikamwambia, tazama kwa umakini picha zote. Basi akatazama na kusema, sioni cha ajabu kwenye hizi picha. Nikamwambia, huoni kwamba kuna mfanano wowote? Alijibu, ndio, naona kama zinashabiana, kufanana kidogo. Na nikahisi kwa sababu sikuwahi kumwambia Mati kuhusu Bahati na wala hakuwahi kuiona picha yake, ilibidi nimueleze kila kitu kilichotokea hapo nyuma. Basi Mati alinionea huruma sana na kusikitika, kwa nini sikumwambia siku zote hizo? Kwa nini niliishi na maumivu mwenyewe bila kumshirikisha? Basi nilimjibu, kwa kuwa sikutaka furaha ya familia yetu ndogo iondoke na kutawala huzuni, ndio maana sikutaka kukwambia Mati. Basi Mati aliniuliza, inawezekana kupotea kwa Bahati kunaweza kuwa kumesababishwa na aliyekuwa mume wako? Mimi nilimjibu hapana, hakuna kitu kama hicho, kwa sababu mimi kutengana na mume wangu ilitokea baada ya mimi kumpoteza Bahati, kwa sababu alinipa lawama zote ambazo kwa kuangalia mimi ilikuwa ni kweli. Nilikuwa mzembe pale ambapo nilitoka na mwanangu, sikuwa makini na uwepo wake na pale ambapo alikuwa anacheza. Badala yake nilipiga story nikiwa pamoja na rafiki yangu, nikiwa nimezama zaidi kwenye story. Ndipo hapo mume wangu alinitenga na kuniacha. Basi Mati akaniuliza tena, sasa kupotea kwa Bahati kunahusika vipi na hii familia ya Keti? Ndio nikamweleza, katika zile picha nilizokupa, moja ni ya Bahati na ile nyingine ni ya mtoto wa Keti ambaye ni Bella. Nikamwambia siku ya kwanza nilipomtupia macho yule mtoto wa Bella, mtoto wa Keti, nilihisi kama nimemwona Bahati kwa mara nyingine tena. Nilishtuka sana, kwani alikuwa na sifa zote ambazo alikuwa nazo mwanangu. Nywele zake za brown, macho yake ya brown, pamoja na mashavu yake ya duara, pamoja na the way alivyokuwa anaangalia kwa huruma. Nilihisi kabisa nimemwona mwanangu. Basi mume wangu ambaye ni Mati alisikitika sana, akaniambia pole sana kwa uliopitia, na natamani ningekuwa pamoja na wewe kipindi hicho, pengine tungefarijiana zaidi, na ingekuwa ni vizuri ingekuwa umeniambia, lakini usijali, nitashirikiana na wewe katika kila kitu tuweze kuhakikisha tutajua nani aliyehusika katika kumteka mtoto wetu ambaye ni Bahati. Basi aliniambia natakiwa uwe makini sana, usianze tu moja kwa moja kumshutumu mtu kama hauna ushahidi. Inaweza ikakupelekea sehemu mbaya ambapo Ile familia wanaweza wakakushitaki kwa kuwatuhumu kwa kitu ambacho hawajafanya. Basi katika kupigwa na butwaa namna hiyo, na ndio maana niliwaalika familia ya Keti iweze kuja nyumbani ili niweze kuwachunguza kwa ukaribu zaidi na niweze kumuona Bella kwa ukaribu zaidi, pengine ningeweza kupata majibu ya mtoto wangu aliyepotea kama ni Bella au sio Bella. Basi ndio maana ilivyotokea haikuwa kama nilivyopanga. Nilidhani Bella angekuja nao, lakini haikuwa hivyo. Bali mama yake alieleza kwamba Bella alikwenda kulala pamoja na marafiki zake ambapo angerudi kesho yake. Ndio maana niliumia sana, nikaa na hisia za moyoni, nikajikuta namuuliza maswali ambayo yalimchukiza sana Keti. Lakini akilini mwangu nilikuwa sifikiri kabisa kama Keti aliumia. Mimi nilidhani kuna kitu amehisi ndio maana akajifanya kwamba anaumwa. Basi kwa upande wa pili tunamwona mtoto yule aliyechukuliwa katika ile supermarket kubwa akiwa bado amelala kwenye usingizi mzito. Alipofikishwa nyumbani, yule aliyemchukua alikata nywele zake na kuzifanya ziwe fupi. Yule mtoto alikuwa na nywele ndefu sana. Baada ya kuzikata, hatujajua nini ambacho kitatokea baada ya mtoto kuamka. Pia tuliona yule dada aliyemchukua yule mtoto akijisifia sana kwa kile kitendo ambacho alifanya. Aliona kwamba siku ile ilikuwa ni siku nzuri sana kwake kutoka nyumbani. Maana alipotoka alikuwa hajui anapoelekea, lakini kurudi karudi na zawadi ambayo ni kubwa sana maishani mwake. Je, nini kitatokea baada ya yule mtoto kuamka katika usingizi na kukuta amekatwa nywele zake ambazo ni ndefu sana? Na tunajua watoto wa kizungu wanakaa na nywele ndefu, hawawezi kukaa na nywele fupi kama sisi wa Afrika tulivyozoea. Je, itamchukua yule mtoto kukubali ile hali? Na je, yule mtoto atajisikia vipi au atafanya nini kujikuta katika familia ambayo haijui au kujikuta katika nyumba na mazingira mapya ambayo hajayazoea na kuwa pia na sura nyingine ambazo hajaziona? Basi mpenzi msikilizaji, katika episodi hii ya 5 tuishie hapa, tuweze kuendelea katika episodi inayofuata, tuweze kujua nini kitampata yule mtoto pamoja na yule dada, ili tuweze kujua nini Rachel ambacho atafanya ili aweze kuchunguza zaidi katika kupotea kwa mtoto wake. Basi wapendwa, ili tuweze kuendelea kufuatilia mkasa huu wa kusisimua, tusisahau kulike, comment na kushare pamoja na kubonyeza neno subscribe na kengele ambayo itatokea baada ya kusubscribe ili tuweze kuwa wa kwanza pale ambapo episode inayofuata itakapopostiwa. Utapewa notification kwenye simu yako au kwenye kompyuta yako kwamba episode inayofuata imeshapostiwa. Tusisahau kushare pamoja na marafiki zetu waweze kujifunza, maana kuna mengi ya kujifunza katika story hii. Hii story sio ya kujifurahisha tu moyoni, bali utajifunza mengi sana jinsi ya kuishi na familia zako pamoja na kuishi na watu ulimwenguni na namna gani ya kutokuyachukulia mambo poa kabisa. Basi tuendelee kutazama mwanzo mpaka mwisho, tusisahau kulike, kucomment na kusubscribe kama kawaida. Bila kusahau kuacha maoni yako kama unaona kuna kitu ambacho naweza kurekebisha. Asanteni sana.